Mimi naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, sipendi ushambenga. Yeah, ila bebe nangu.
Mm.
Sasa hivi ananiita ila bebe nangu, mwana washi yangu. Habari ndio hiyo. Nipo ndani ya ofisi ya Millard Ayo kwa raha zangu, pata raha duniani. Una subscribe tu kwa raha zako. Yeah. Heno heno.
Yes, happy new year kwako wewe mtazamaji wa AYO TV. Karibu sana, mimi naitwa Vido Vidox na hili hapa ni chemba letu ambalo tunashare na wewe mastori mengi ya ENT, yani habari za burudani, tukipewa shavu la kutosha kabisa na jembe hizi afya drinks eh? Namuona hata Kingwendu naye leo maji ya afya vipi, unaonaje?
Bwana yako très bien.
Eh. Eh.
Na comprendre yako vizuri. Hii ndo afya bwana kwa raha zetu.
Karibu sana AYO TV.
Bwana asante sana.
Ndio.
Nimeshakaribia, najisikia raha duniani, yani najisikia burudani kama niko Ulaya.
Mm. Mm. Eh. Eh, bwana.
Bwana ofisi imenona. Hii ofisi imetulia. Nakumbuka kama niko Ujerumani ndani ya Frankfurt.
Eh. Eh.
Yeah.
Hebu tukumbushe ilikuwaje Ujerumani?
Germany bwana ilikuwa raha duniani.
Mm.
Kwanza unajua bwana, kama ni mgeni mwanzo mwanzo hujawahi kufika nchi za watu, lazima kutakuwa na vichangamoto fulani fulani.
Eh. Ah.
Na vichangamoto vikubwa zaidi, kwanza unajiuliza, mimi ni Mswahili kutoka Tanzania, Mzalamu halisi, sketi na blausi.
Eh. Eh. Mzaramo. Eh.
Halafu sasa mimi naongea Kiswahili piu.
Eh.
Sasa huku Germany huku Kiingereza hiki nenda kumwimbia nani kwa Kiingereza? Ina maana nikaigeuze ile nyimbo ya mapepe niimbe kwa Kiingereza.
Mm.
Hii inawezekana vipi? Changamoto ni hapo. Kumbe bwana alhamdulillah nilipofika kule kumbe zile ni kawaida sana. Kumbe tumeenda kuwafanyia wale Waswahili wenzetu, yani kuwafurahisha Waswahili wenzetu, ndo wanatuelewa vizuri kule.
Zenu ya.
Ndo nikajiuliza hao wenzetu kina Diamond, kina Harmonize, kina Alikiba wanakwenda huko Ulaya, wanaenda kuimba Kimombo.
Mm. Mm. Ma.
Kumbe bwana wanaimba nyimbo zile za kawaida na Kiswahili kumbe kipo.
Mm. Kiswahili. Ah. Mm.
Wazungu wachache wachache marafiki nani, lakini ndo Waswahili kama wote.
Kama wote. Ilikuwa ni mwaka gani ulienda Ujerumani?
Mpaka ilikuwa 2015. Ya baada ya kampeni zangu zile kumaliza nikaenda Germany.
2015. Alikupeleka nani?
Germany kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Salim Mapapa ambaye ni Mkenya huyo.
Okay. Ndo alikuchukua.
Akiwa na dada mmoja anaitwa Anna Mpenzi.
Okay.
Yeah.
Na unakumbuka ulilipwa shilingi ngapi?
Nakumbuka kwa sababu show zilikuwa tatu, tulivyoongea ongea akasema bwana, huku mwanangu wewe njoo kwanza ukanyage Ulaya, usiangalie sana pesa nyingi kivile, sisi tutakupa milioni 10 kila show mbili tutakupa milioni 6, show ya mwisho tutakupa milioni 4.
Mm. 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 Okay.
Kama milioni 10 tunakulipia go and return, kwenda na kurudi, utakula vizuri, utalala sehemu nzuri.
Mm.
Na ni kweli nimekaa ndani ya takribani mwezi mmoja mwanangu, nimeenjoy.
Mm.
Yeah. Yani mpaka la duniani.
Milioni 10. Unakumbuka ulizifanyia nini zile fedha?
Milioni 10. Milioni 10 kwanza nikaongeza banda langu upande wa huku, nikaongeza vyumba vitatu.
Okay.
Na watoto wangu nikanunulia zawadi kule, kama huyu mwanangu Mwisheni nikamnunulia kigari kile cha mashine na nini na nini, vivalo vivalo vya kutoka Ulaya, wainje kwamba baba katoka Ulaya.
Mm. Milioni 10 ikaisha.
Nimeingia supermarket Ikaisha lakini
Ikaisha. Bana, mambo uliyafanya mazuri. Umejenga wapi?
nimejenga Mbagala.
Mbagala. Sehemu gani pale?
Mbagala.
Watu wanaweza kuja.
Ni kweli Mbagala bwana, ukija pale unakuja Zakiem Drive pale, unakuja kwenye njia ya vumbi inaitwa, unakwenda Kiburugwa.
Mm. Yeah.
Kiburugwa ini sehemu moja kunaitwa Kingugi kwa Kisauti.
Okay.
Yes.
Na ulianza kujenga mwaka gani kabla 2015?
2006.
2006. Safi sana, hongera sana.
Nashukuru sana, asante.
Kituko ambacho ulikutana nacho huko, sababu unajua ni mchekeshaji, ambacho na hiki kikakuchekesha au kikakuacha hoi, kikakuacha kwenye mataa, ilikuwa ni nini huko Ujerumani?
Yeah. Kwanza kule mimi bwana nilipofika tu ile hofu kwanza ikanitoka baada ya kuingia klabu.
Mm.
Nasikia kwamba mapepe, mapepe, Kingwendu mapepe, maji mama yale kumbe ulikuwa unaona TV video yangu ile maji mama ndio basi niwapata kule maji mama minene minene, nimeburudika nao pale kwenye jukwaa twafini, nimetoka nao Dar es Salaam.
Eh?
Kumbe nimekwenda meni alone.
Wacha. Aya.
Bwana imependeza.
Eh?
Nilipopanda tu pale juu mapepe, watu washabiki tuke mapepe Kingwendu, mapepe. Kwanza sasa jamani mapepe kwanza niwape ile comedy nani stand up comedy kwanza kidogo.
Eh. Ne.
Ndio. Nikawapa stand up comedy kwanza, ndugu zangu samahani. Kumbe wananielewa bwana, kuna nani wa Nigeria, si wa Zambia, wa Tanzania ndo kibao, sijui Wapi Msanga Ngongele Visiga huko kibao.
Eh. Mm.
Ila kwa kweli yeah, wamezamia muda mrefu, wako huko tangu enzi hizo wamezamia. Wakiwa na miaka 8, wakiwa na miaka 10 wamezamia mpaka leo watu wazima. Basi nakwambia Kingwendu, hebu tupe kwanza tuchekeshe, kwanza tupe stand up comedy. Nikamwambia wanangu, sikiza niwaambie kitu.
Mhm.
Asikwambie mtu.
Eh.
Haja kubwa mwanangu ni starehe.
Eh.
Unapokuwa chooni lazima utabasamu huku unawaza maisha. Si unakaa chooni unaanza kulialia, unatoa machozi, una msiba.
Eh.
Watu we! Haja kama ni ngumu unavumilia kwa raha zako. Kumbe unanielewa bwana. Watu we! Choo bafuni kama bafuni no problem.
Eh.
Unaweza ukajisugua sugua na nini, ukamwita hata mkeo akakusugua mgongoni. Lakini haja kubwa inatakiwa utulivu, kimya.
Eh.
Peke yako kunawaza maisha mwanangu, leo si atasoma vipi?
Eh.
Unashusha mabomu kama kawaida, watu kule mbavu hawana.
Do.
Asante Kingwendu, tupe mapepe. Mwanangu we.
Ukapiga mapepe.
Ile sijapiga mapepe kwanza, wakapanda miji mama kama watano hivi. Kona, kazi nafu bonge la jukwaa.
Mm. Mm.
DJ tulaga tuje mwana wani. Twende DJ wangu. We bwana, haja tulia tulia, huyu demu mapepe. Media pepe we, huyu demu mapepe. Basi mwanangu kina mama tena bala duniani hiyo chula sasa we. Sasa wanaita chula. We.
Eh.
Nilishika mwanangu la duniani watu we. Kulikuwa na wasanii fulani wametoka zao nani hapo Ufaransa, kuna wengine wametoka Italy, ni Waswahili nao wamekuja hapa kwenye pa company. Sasa wameona sisi nashuka pale kwenye ndege na nini airport.
Mm. Ukashangaa unani mbona maarufu huku? Mm.
Wakaanza kurusha data zangu na nini, Kingwendu kashaingia maisha safi sasa. Ni watu wakajikusanya kusanya na nini, watu wote zile nchi za jirani wakapata kwamba Kingwendu yupo.
Mm.
Marafiki zangu wengine huko Ujerumani, wapi huko si Ufaransa, Italiano, wapi, wakawa wameniona.
Okay.
Umeona bwana. Kwa hiyo nilienjoy kwa kweli, sikupata tena pressure, changamoto zote zikawa zimeniisha kwa sababu yes, kama niko Dar es Salaam, utafikiri niko huko Mwanza napigia Wasukuma.
Mm.
Yaani mpaka burudani, mihela sasa inakuja kutunzwa pale dola dola, mwanamke Kingwendu.
Kumbe.
Kina mama wananiwekea mihela humu. Wengine wanakuja wananifuta futa jasho na hela hizo dola ndafuta futa kwa na leo kazi ninayo. Akasema Kingwendu tukutafutie mchumba wa kizungu. Kana sasa mimi nitabonga naye vipi mchumba kizungu?
Eh.
Nitaanza kumtongoza.
Mm.
Usijali, tutakutafutia tu mchumba kizungu. Kaambia no problem.
Do.
Mimi nipo kwa raha zangu, na shida gani? Na mimi jali. Ila bebe nango.
Anakuona pa mama watoto?
Ila bebe na si niko kazini.
Eh, anaelewa oga.
Nani oni niko kazini.
Nchi ngapi umetembea Kingwendu?
Bwana, kwa nchi za nje za wenzetu kwa kweli nimetembea nchi moja ambaye ni Germany.
Ujerumani, Ulaya hiyo.
Alafu Arabuni nimeenda Oman nikiwa na TID.
Oman hiyo. Okay, safi.
Alafu nchi zetu za jirani jirani hizi hapa, kwanza South Africa pia.
Mm-mm.
Nimeenda South Africa, nchi za jirani kama unavyoona Nairobi, Kenya hiyo, nani hapa DRC Congo.
Kenya hapo. Mm. Kongo. Mm.
Naona bwana Kalemi mule nimepiga DRC Congo, nimepiga kwenye mikoa huku Kalemi, Bukavu, nikapiga sehemu moja kunaitwa Moba Polo, Moba Kirungu, wale wanani wanafahamu huko.
Mm. Mm. Safi sana. Na show zako ulikuwa unapigwa bei gani za nchi za jirani, achana na Ujerumani huko?
Sasa hizi nyingine kwa sababu na mimi kidogo nilikuwa msanii niko juu kipindi kile, madau yetu kidogo yalikuwa makubwa makubwa kama vile South Africa pia nini nilipiga show tatu.
Okay.
Lakini jamaa akang'ang'ana ng'ang'ana akasema bwana, kutokana na maisha tunajaribu wewe Kingwendu tunakuchanganya na TID. Naona bwana, kwa hiyo nauli gonde litani watu wawili nyinyi kula kulala. Wakaodeta na Waswahili wakaongea ongea nini na nini. Mimi wakanipa milioni 6 kwa show hizo tatu. Ina maana kila show ikana mapiga milioni mbili mbili.
Okay.
Hizo za nje ambazo South Africa.
Mm.
Nimepiga Durban, nikapiga Cape Town, nikaja kumalizia Johannesburg.
Safi sana.
Unaona nikiwa na TID mwanangu mnyama.
Mafanikio makubwa sana.
Yeah.
Na natamani kufahamu bado mpaka sasa hivi unalipwa kiwango hicho kwenye show hata hapa za ndani?
Kiwango kidogo kimepungua kutokana, najua sanaa sio kama vile tulivyotoka mwanzo mwanzo.
Mm.
Sasa hivi kidogo kiwango kimepungua pungua, sisemi uongo, niseme tu ukweli, tofauti na vile.
Mm. Mm.
Unajua hata binadamu unapozaliwa unakuwa kijana, baadaye unazeeka, zile nguvu zinapungua.
Zeeka. Mm. Mm.
Hata ukitaka uzirudishe sijui utatumia mbinu aina gani. Ila kwa sanaa unaweza ukarudi. Kama hivi naona sasa hivi nimeanza kama unavyoona kwenye mitandao kijamii na nini na trend kule.
Ne.
Mzee Fataki huyo.
Anatongoza mademu. Kwa hiyo sasa hivi niko hewani najaribu kurudi mjini taratibu, nachechemea karibu nitaingia Kariakoo.
Unarudi rudi. Okay.
Sasa hivi nishafika Ilala na karibia Kariakoo. Ila kwa kweli.
Una miaka mingapi hivi?
Kwenye game ama ya kuzaliwa.
Jumla ya kuzaliwa.
Sasa hivi nadhani kigonga mwaka huu sasa hivi napiga 54, yani 54.
Do, umekula chumvi, hongera.
Nitakuwa na 54.
Na kwenye game
Kwenye game tangu mwaka 2000, sasa hivi ni miaka 10 na ngapi?
miaka 21, 22 naenda.
22 sasa inaingia hiyo.
Na hongera sana.
22 sasa. Yeah.
Na vile ambavyo ulikuwa unaviokota okota kwenye kazi yako, umeviwekeza mahali tofauti na kwenye nyumba.
Unajua sisi Waswahili bwana, kila unachokipata majukumu mengi. Unaona eh? Ukisema hiki ni meki labda nifanye hiki. Unaweza ukameki wiki ukaona huna kitu ukaenda ukakimega kile kile. Mara tena huna kitu ukakimega ukakimaliza.
Kabisa.
Unakuta akaunti huna kitu. Lakini kidogo visenti na viweka weka na meki meki kidogo kidogo. Ehe, sio siri. Kidogo kidogo vihela benki mnavyo kidogo. So kivio sema labda Kingwendu kidogo na mihela, sio kweli.
Ukipata changamoto India unaenda bila mchango, si ndio?
Aya, na shida gani bila mchango wote?
Okay.
Changamoto labda problem imetokea katika maradhi, Hindi anaenda bila mchango wote.
Safi sana, hongera sana.
Yeah.
Na kwenye hiyo hiyo una familia ya watoto wangapi?
Inshallah na familia watoto 6.
6.
Jinsia ya kike 5, ya kiume ni mmoja.
Hongera sana.
Yeah, nashukuru.
Umri wao wa kwanza ni miaka mingapi?
Wa kwanza na miaka 24, ikifika hii mwaka huu sasa hivi na 23.
Okay. Na wa mwisho?
Wa mwisho na miaka 3.
Do, wamepishanaje hapo?
Hao wamepishana vizuri. Kwanza wale pale alikaa sana. Alafu baadaye nikaja tena nikapata wa pili. Sio kama tumeachana na mamake.
Miaka mingapi?
Au nakwambia baba mmoja mama mmoja hapo.
Safi sana.
So si mamake yule, mimi sio siko kihivyo, niko vizuri najitambua wangu. Yeah.
Una biashara nyingine ambazo zipo?
Biashara zangu ndogo ndogo sasa hivi na kasaluni na kastoka mkaa. Japo kana umba lakini tunaenda nacho kidogo kidogo. Mke wangu nimemfungulia kaduka pale nyumbani.
Safi.
Kwa hiyo anafanya shughuli zake.
Saluni ni ya kiume ya kunyoa.
Ya kiume.
Okay. Na nimekuona una tattoo hapa.
Yes.
Ataionyesha vizuri. Hii umechora nge.
Yes.
Ulichora mwaka gani hiyo tattoo?
Hii bwana mwaka 87 wakati niko kampuni ya bia Tanzania.
Ulishafanya ulishauza?
Miaka 10.
Do.
Yes. Miaka 10 nimepiga pale kampuni.
Kwa unaijua testi nzuri ya ngano.
Vizuri mno. Yaani vizuri mno. Kwanza nilikuwa nani pale kesha huku. Nilikuwa gate man. Nilikuwa tunasema nini huku? Anyway nitakumbuka vizuri baadaye. Kule sasa mimi nilikuwa nachambua upande wa uchambuzi, unaangalia hii leakage, hii leak ambayo kwamba bia iliyoharibika, zile broken zile vunjika vunjika, unaona bwana, cage master.
Okay.
Inazungumzia masuala ya keji huku, huku kuhifadhi hifadhi mabia yale makreti nini, bwana.
Okay. Kwa ukisikia kiu kidogo unafungua.
Sasa unauliza embe tena kibada mwana wane. Yeah. Wewe kajua kana waka namna hii hatari duniani kiu tena unakaa unaziangalia unaogopa nini? Yeah.
Unazichapa vizuri.
Yaani unazichapa la duniani. We.
Na ndo sababu ya kuchora tattoo ikawa ni nini sasa?
Hii tatu bwana kwa kweli nilikuwa shughuli zangu wakati naanza pale kazi, nilianza kazi moja inaitwa Ngoba. Ngoba ile ni kushusha makreti kama bia zimetoka Arusha, basi nyie mnasubiria pale, ishahesabiwa na kila kitu, mnafungua, sisi tunashusha zile kreti tunazipanga pembeni.
Yeah.
Tunazipanga. Alafu inakuja forklift inabeba, inapeleka kwenye keji kule.
Inapeleka.
Unaona bwana. Kwa hiyo baada ya hapo kana naona wenzangu wanachora tu. Hey. Ili kwa depot Magomeni hapo. Ilikuwa depo ya Magomeni. Basi hivi nachora chora na mimi ndo nimejifunzia bia mwaka 87, nilikuwa sijaanza kunywa bia mwaka huo nimejifunza. Basi nikaona wenzangu wanachora na nini, afu jamaa yuko nje pale katulia na vifaa vyake anachora. Bwana bei gani akuchora hapa shilingi 1500.
Enzi hizo hiyo.
Sasa sielewi naona. Kwanza kila mtu ana tattoo iko vizuri, nikaona mimi leo nitachora.
Unyamwezi.
Nikapiga piga half time kutoka nje na nini, kama mwanangu nami nichore sawa. Kumbe niko sielewi anachora vipi. Kumbe bwana anamchora, anamtengeneza kwanza, anamtengeneza alivyo. Kwanza anakuuliza unataka nini? Kama nataka inge ama scorpion. Anachora scorpion. Kwa hiyo anachora na peni yake vizuri. Alafu sasa anachukua sindano kama tatu za nguo zile.
Anaanza kutoboa.
Anazifunga uzi pale inapoishia kama kitobo hivi zinaishia sehemu fulani. Basi anafunga pale. Anafunga uzi mpaka huko fresh. Anachofa kwenye
Ngozi.
Kuna kitu kama rangi, kumbe sio rangi, ile ni damu ya pweza. Damu ya pweza si kama damu ya ngisi, kitu kama hicho. Anachova tap, anapiga cha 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 cha. Anafuatilia mule mule alipochora. Vinauma uma sana, unavumilia mule cha cha cha. Kwa hiyo damu yangu inayotoka mule na ile damu ya pweza inachanganyika, basi inakuwa fresh.
Mchoro.
Haitoki tena mpaka leo.
Mpaka leo. Unajuta?
Yeah. Wewe acha tu. Lakini ndio jana kipindi hicho jana, sasa tushazeeka tena tunajuta. Ndio historia yake. Mwaka 87 niko kwenye kampuni ya bia napiga kazi pale.
Lakini zinafutika, ushajaribu kwenda kufuta?
Sijajaribu na sijajua ni wapi unafuta.
Zinafutwa. Uliza, mtafute mtu.
Original kabisa unafuta fresh.
Inatoka vizuri tu.
Basi no problem, nitakutafuta.
Ukaitoa hiyo.
Unielekeze fresh, no problem. Ayumi.
Itauma kidogo kama ilivyo.
Akama kidogo haina shida. Vibaya tu nikate mkono wangu.
Natamani tugusie kidogo hiyo masuala ya kazini mpaka ukaacha kazi, sababu ilikuwa ni nini?
Mimi kuacha kazi si kwanza kabisa, bahati mbaya si niseme nilidokoa bia moja.
Ulipenda sanaa? Sema tu.
Yeah. Kulikuwa na ulinzi pale geti, sasa kiu imenibana. Alafu siku hiyo hali ilikuwa mbaya, sina nauli. Nikasema sasa hapa ndo muda ushafika saa 10:30 hiyo, watu wote tunaondoka na mabosi washaondoka. Kumbe mabosi kidogo walikuwa kwa nje pale wanakula kula bia zao. Mimi nikataimu nikachukua bia ya kwanza, nikachukua bia ya pili, nikazichimbia kwenye saa msingi huko, alafu na overall langu lile. Ile overall nikaenda, kumbe wakati nachimbia kule keji kule tap tap, kumbe afande kule ananiona wagetini, gate man ananiona kauchuna kimya.
Do.
Unaona bwana. Basi mimi tena huyo na gwanda langu naenda kukoga tena bafuni nikabadilishe, naenda kuzificha kule bafuni. Nikaenda kule nikazificha vizuri na kila kitu, nikavua gwanda lile overall, nikaoga vizuri, nikachukua nguo zangu nikavaa. Unajua shati sikuchomekea kwa sababu nachimbia yale mambo. Basi nikavaa vizuri, nikachomeka mle safi kila kitu. Sasa nataka kutoka getini, afande akaniita, bwana hebu njoo kidogo bwana Mzange. Mzange njoo. Nikamwambia safi. Nikaona hapa hawezi kunijua kama nimeweka vitu huku. Unaona bwana. Bwana vipi safi? Bwana tumepata taarifa wewe hapo ulipo na bia mbili kwenye Samsung. Nikaona bia mbili Sasa wewe mtu mzima sema ukweli kweli umeficha bia mbili. Isije zikakufukuzisha kazi kwa bia mbili. Kwa hiyo niambie ukweli, kama unazo tuzifiche, mtu uchune tule kimya. Nikamwambia afande kweli ninazo mbili hapo, nauli sina, nilikuwa nitoke nje hapo nikauze nipate nauli nirudi nyumbani. Basi alete hizo bia mbili. Kweli bwana, nikachomoa tap tap, nikaweka mezani pale tap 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 tap. Haya. Basi haya poa, haina shida, nenda bwana, poa. Natoka nje naona bosi ananiita. Alikuwa tena zono manager. Alikuwa manager. We Mzange njoo. Kona, bosi tena bado hajaondoka kwa. Mimi kana njoo. Vipi safi. Ndio natoka sasa, nikamwambia ndio natoka sasa. Bana vipi nasikia umeiba bia mbili. Mbele za watu wako pale.
Noma.
Kaambia kumbe wana kulikuwa na mshambenga kule mpambe wake. Huyo kumbe ndo anapeleza peleleza mule mtu mzima tukavaa vizuri, kumbe anapeleleza mule nani anaibabia, nani atoka na kreti. Unaona kumbe kaja kanipeleleza kaniona, kaja kumwambia afande.
Do.
Akatoka kaja akamwambia bosi.
Ya bosi do.
Bosi naye akaniita kule nje, bwana wewe nasikia umeiba bia mbili umechimbia kwenye Samsung huko. Nikamwambia kweli bosi, nimeiba kweli bia mbili. Haya, mbona hujanywa unataka kutoka nazo nje, unatoka na chupa unatoa shoti. Kampuni unaingiza shoti unatoka na chupa nje na nini? Kaambia nimempa afande. Ndio akisi kwa unataka kutoka nazo nje. Kaambia yeye ni kwa niuze. Haya basi sawa. Kwanza leo sitaki nikuone, alafu mimi nilikuwa kibarua, sio mfanya kazi kwanza, nilikuwa kibarua.
Do.
Kwanza leo sitaki nikuone humu ndani.
Ajira ikaishia hapo.
Bwana, kaambia sasa bosi nisamee, ambia mimi nishamaliza. Alafu alikuwa mhehe yule. Nenda kwanza sitaki nikuone. Nikaona shako hiyo mwaka 90 hiyo sasa hiyo.
Na ulikuwa unalipwa shilingi ngapi?
90. Hapo tulikuwa tunalipwa kwa wiki.
Na shilingi ngapi unachukua?
Kwa wiki nakumbuka kipindi kile kwa tunalipwa 50,000. Kila wiki tunachukua 50,000.
Ambayo ilikuwa ni hela nzuri sana.
Ila lakini kama hujaonekana siku moja nakukata.
Okay.
Kwa hiyo basi bwana
Ndio ukaanza kujitafuta kwenye fani.
nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikakaa, bahati nzuri kakaangu pale alikuwa assistant manager. Alikuwa assistant manager. Ukakaa baadaye akanambiaje, Nimepata habari zako bwana mdogo, ambia sawa ndio hivyo, usijali wewe tulia tu. Huyu jamaa huyu anaondoka muda si mrefu, huyu meneja huyu anapigwa transfer sasa anaenda Mwanza. Kwa hiyo utarudi usijali. Kaambia basi asante. Lakini ndo angalia tabia zako bwana, hizo bia mbili umetoka kazini kwa bia mbili ndugu yangu. Kaambia sijui kwa sina nauli. Kwa nini usinitafute ukaniomba nauli? Brother huyo. Kaambia basi nisamee basi poa. Kweli bwana jamaa alipopigwa transfer, brother akaniita njoo. Kuna meneja mwingine. Nikarudi tena. Ndo nikadumu sasa mpaka wanakuja South Africa wanachukua ubia mwaka 96 ile.
Okay. Oh.
Unajua ubia wamechukua mwaka 96 na nini na nini. Basi hapo sasa ndo tukachekechwa kwamba wale sasa vibarua nani wale hatuwataki. Tukatolewa tolewa kabaki wasomi wasomi zaidi na nini na nini, tukaona okay haina shida. Basi ndo sasa nikaanza tena kuhangaika nafanyaje? Mwanamume na mimi nimezaliwa Dar es Salaam, nikaona nikajikita Kariakoo. Kariakoo huku kuna nini, nikajenga jenga urafiki na wazee wangu Shimoni, nikawa dalali Shimoni na mimi nasaidia saidia udalali, maana matokeo yake nikawa dalali sasa. Napokea pokea matenga kutoka Makambako ya nyanya nini kwa raha zangu na hesabu naaminiwa na mimi safi. Unaona bwana, kona yes. Kutoka Kidagaa huko Kimbiji matenga anakuja kule Mafuso napokea fresh, nika na mimi na ulamba sasa na kwa safi dalali wa nyanya. Nikakakaa nikaona sasa ndo nikaenda kujiunga na kundi moja la New Generation, kikundi cha sanaa Ilala hapo.
Okay. Okay. Mwaka gani 2000 hiyo na ngapi?
Hiyo sasa 1999.
Okay, kuingia 2000 sasa.
Ndo nataka kuingia kwenye 2000. Kile kikundi mimi nimedumu mwaka mmoja. Mwaka uliofuata 2000 ule ndo nikaenda Kaole.
Okay. Safi sana.
Naona bwana.
Safi.
1999 nadhani, ambaye alifariki Mheshimiwa Julius Kambarage Nyerere. Hapo sasa ndo niko kwenye kile kikundi New Generation.
Okay.
Nikasota sota nacho, nikawa mwalimu wa hisia mule na nini, nafundisha jinsi vya kulia. Maana kulia ngumu hivi sasa ndo mwalimu wa kulia hatari. Sekunde chache utaona mwaga michozi kama sina akili timamu. Kwa hiyo nikawa mwalimu. Baadaye Kaole ndo akaniona bwana mdogo Bambo ule, kabana twende Kaole mwanangu. Maana Bambo tukutana Kilimanjaro kule kipindi kile. Basi Bambo akaniambia twende Kaole, tukaenda Kaole kweli pale, akanifahamisha kwa mzee Pwagu rafiki yangu Kingwendu, ghafla si nyota yangu ikang'ara, wakaanza kunipenda kina Kibakuli, nimekuta wadogo wadogo wale. Kina mzee Mungu Mchungu akanipenda, kina Mali Max wakashangilia kwamba Yesu umepata msanii, kina Zembwela nikaona yes. Nimechanganyikiwa ghafla nikaona hii zali. Basi Kaole pale kenda kenda nikapoa mitihani, tukafanya mitihani, tulikuwa kama watumia na ushenzi hivyo, wakafeli feli, tukabaki wachache tuliofaulu. Basi safi. Ndio kisa cha kujiunga sana Kaole, nikawa niko Kaole. Maisha sasa nikawa niko Kaole mpaka leo.
Safi.
Mungu amenitolea huko sasa, na mimi naona maisha yanaenda fresh. Na kwamba sifi kama mbwa sasa hivi nakufa kiufalme. Yeah, nikidondoka hapo mwenzangu, hey jamani, basi kila Kingwendu jamani, nabebwa safi. Kimwenzangu mimi anakujua nani? Kuna mtu hapo kaanguka, si ana kifafa, si kaanguka, si kitu gani? Hawakujui.
Una gari ngapi?
Mpaka waje. Sasa hivi na gari tatu.
Gari tatu. Aina gani na aina gani?
Na Land Cruiser Prado nyekundu, nina Vitz, nina Crown nyeusi.
Bana, hapo umekuja na nini?
Hapa nikuja na Vitz ambaye ya town hapo. Mafuta 10,000 tu kwa raha zako.
Prado unapandia gapi sasa?
Prado hii inaambia vijijini huko Msanga Ngongele Visiga kwa raha zangu. Yeah.
Prado lenyewe la mwaka gani?
Yeah. Pia mjapata bahati ya nani?
Hajapata picha yake tuwaonyeshe watu.
Sawa, basi utaipata. Si uingie kwenye nini?
Utanipatia kwenye simu yako tuwaonyeshe Watanzania.
Okay, sawa, okay.
Hongera sana lakini.
Asante.
Na ulisomaga mpaka wapi? Elimu yako level gani?
Kikweli sitaki uongo, nilisoma mpaka darasa la 7, lakini umri wangu kidogo, yani kimo changu kilikuwa kifupi. Yaani nimemaliza lakini bado naonekana mdogo kama bwana mdogo, Kisarawe Mfuru hapo.
Kisarawe hiyo.
Baba akasema rudia tena. Nimemaliza mwaka 84 nikaambiwa rudia tena. Kwa sababu sasa hivi umri kama huwezi ukapata kazi mjini.
Ukarudi. Kabisa.
Maana kifupi ndio. Unaona hapa nipo mfupi mfupi.
Sasa kipindi hiyo ilikuwa.
Nikasema basi sawa, kama kurudia nikarudia kwa mama Marumbo, nikaenda kurudia kwa mama Marumbo mwaka 85.
Okay, Marumbo iko wapi?
Marumbo pale pale Mfuru kilomita 5 tu, Kisarawe yote kilomita 5 tu kutoka Mfuru kwenda Marumbo.
Kisarawe yote. Okay.
Basi nikaenda kusomea kwa Marumbo, Marumbo na sikumaliza nikaisha la 5. Huku nikachukua certificate yangu ndo nikaenda kujiunga na kampuni ya bia kwamba walitaka certificate wanisajili. Naona bwana niwe mwajiliwa. Ndio nikaenda kuchukua certificate yangu pale mnani Mfuru. Nikaenda pale huko longo longo tena kauzibe kauzibe, sikuweza kuajiriwa mpaka nikamalizia hivyo. Lakini nimeishia la 7 afu nikaanza tena nikaishia la 5. Na maana kwamba hapo Kama ningeendelea maana nimeishia form 4. 7 na 5 kujumuisha siku na 14 hapo. Yeah. Hiyo mwanangu form 4 hiyo.
Mahesabu yako noma.
Haya.
Na nakumbuka uligombea ubunge. Hongera kwanza.
Nashukuru sana.
Japo ulikosa.
Japo bahati mbaya imeniporonyoka.
Vipi umejipangaje tena 2025?
Bwana, siasa ni ngumu lakini sitakoma. Nadhani 2025 bado tena nitashiriki.
Okay.
Mwanajeshi hakati tamaa hata siku moja. Mimi ni mjeshi nilio hai.
Na utagombea kupitia chama gani?
Kile kile.
Chama CUF ilikuwa, okay, sorry.
We, kafu bwana. Mimi niko kafu. Kile kile chama changu cha kafu.
Na una imani kupitia hiyo hiyo kwamba
Na imani kubwa sana. Kubwa sana.
Unamkubali nani ambaye ni comedian mzuri kwako?
Komedi mzuri kwa sasa kuna, unajua sasa vijana wasema tunaenda na wakati. Wamekukuruka vijana we, lakini Mkojani amejaribu naye kubuni ka sauti fulani watu wamekukubali.
Kabisa.
Kwa hiyo Mkojani sasa hivi anaenda na wakati, yuko vizuri.
Kumbe ng'ombe hunijui.
Ila sasa ila angalia sija akapululuka. Sababu vijana sasa hivi kama wasanii wanakuja lakini hawachelewi kupotea. Kwa hiyo ajitahidi, akaze. Naona bwana, asilewe sifa kama walivyolewa sifa wengine ambao tunawajua wapo. Wamelewa sifa kabweteka kimya. Kila wakijikukuruka wapo kimya. Kila wakijitutumua wapo. Kwa hiyo asilewe sifa. Kilewa sifa
Wakina nani hao? The Comedy nini?
bebe lekanaga na yangu. Lekanaga nabo. Achana nao.
Unaonaje lakini The Comedy wamerudi sasa hivi?
So comedy nimesikia umerudi, japo sina muda kuangalia lakini nimesikia na wanafanya vizuri. Niko wako vizuri, safi sana.
Unawakubali eh?
Wako vizuri.
Na okay.
Yeah.
Safi. Leo umekuja na mgeni.
Yeah.
Anaitwa nani?
Mjomba Ekram.
Mjomba.
Ekram. Mjomba anaimba.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko fresh? Wewe unaitwa nani bana?
Ndiyo. Naitwa Ikram kwa jina niliopewa na wazazi. Naitwa Ikra TZ kwa jina langu la usanii.
Okay, Ekla TZ. Wewe ni msanii, una miaka mingapi?
Na miaka 11.
Unasoma darasa la ngapi?
Ndiyo. Darasa la 5.
Darasa la 5.
Ndiyo.
Okay, na kwa nini sasa uliamua kuimba na usisome?
Kusoma nasoma. Lakini kuimba nilivyoona na uwezo hata kidogo isije nikafika level ile ya ukubwa nikaanza kuimba. Manake mtu yoyote abidi aanze kipaji chake mapema ndo ataanza ile level ile ya kwenda juu zaidi kuliko ukianza mziki wako ukiwa bado ukiwa mkubwa, utakuwa watu watakuwa hawatafuatilia kivile.
Ndio. Okay. Okay, safi. Darasani unakuwaga ngapi?
Na kuwaga top 10.
Top 10.
Ndio.
Safi sana. Kama ngapi hivi? 8, 7, 9 huko.
5, 3, 4.
Shule gani hiyo?
Mother Teresa.
Umetisha sana. Kingi kinapanda pia eh?
Ndio.
Sometimes unakipiga kidogo hapa na mjomba.
Ndio.
Hey.
Hebu ongea na mjomba kidogo niwasikie bana, eh?
Yes. How are you, uncle, my uncle? How are you? I would like to know where have you been, my uncle.
I was in Songea, but I have come in Dar es Salaam.
Yeah. I wish you all the best. No problem. Yeah. Unajua kama alivyozungumza kitu kimoja kwamba sanaa unatakiwa uwe uanze mdogo sawa sawa. Hata mpira. Mpira ukianza ukubwani, uchezi uwezi, utakuwa unapiga ugokoni.
Kabisa. Na mpira umri. Vipaji vinaanzia chini.
Unaanza utotoni.
Okay?
Dana dana kidogo chenga nini na nini la duniani. Ameongea point. It's very nice.
Huyu ni mtoto wa dada yako ama
Wadadangu wa mwisho.
Songea huko? Kwa katoka Songea kaja mjini kuja kupambania pambania kombe.
Songea, ameolewa Songea. Na hata studio nimempeleka hapa hapa town, amekuja nikampeleka studio akaimba na Kayumba, akaimba nyimbo zake mwenyewe, ameimba na nani huyu msanii gani wa kike umeimba naye sasa hivi? Lecho. Sasa hivi na nyimbo yake moja anasema kubeti na kubesti, kukopi na kupesti.
Copy na paste.
Yeah. Hii hatari.
Hatari eh?
Kijana yuko vizuri, hata tupa freestyle.
Hebu tuoneshe. Hebu tuoneshe kidogo.
Hebu tupe freestyle kwanza. Yeah.
Copy na kupe. Copy na kupaste.
Ama piano hiyo.
Tiki
Kopi na kupesti.
Dun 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 dun.
Siku hizi wanapenda kukopi, wanapesti. Wanakopi na kupesti.
Bang bang bang.
Ai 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 ai, usikopi, aibu aibu aibu, usipesti.
Dum dum dum. Kute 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 kute.
Wanakopi mpaka nguo za kuvaa.
Boom.
Wanakopi staili za kucheza.
E.
Eti nguo kaivaa chimu. Naye kaenda kununua.
Eh.
Ai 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 ai, usikopi.
Eh.
Usipesti.
Yeah.
Usikopi.
Yeah. Yeah. Usipesti. Yeah. Usikopi. Anakopi. Ukimwona mwenzako eti kanua nguo nzuri, na anataka ukanue nguo nzuri. Eti mwenzako ana gari, naona lilio maisha hayo utaweza utaiba uongo baba eh?
Ndi.
Sasa je?
Unatamani kuwa nani? Kama nani?
Natamani niwe kama yani niwe kama Diamond Platnumz.
Yeah.
Kama Diamond Platnumz, eh?
Jitahidi utafika.
Ndi.
Kama umejiandaa vizuri, lakini kuona namna utaweza kufanya mziki na utasoma. Wazazi, mama na baba wanasemaje?
Wananisapoti na nikifeli kimasomo na mziki hauwezi kuendelea. Ndio walivyopanga.
Mm-mm.
Okay.
Yes, yeah.
So unatakiwa darasani ufanye vizuri, alafu ndo na mziki pia ufanye vizuri, si ndio?
Ndi.
Okay. Safi sana. Hongera sana. Sisi tunakaribisha sana duniani bana.
Thank you.
Ukikamilisha mambo yako ya masomo vizuri, karibu.
Ai.
Au sio?
Ndi.
Na kwenye shule ukisoma baadaye unatamani kuja kuwa nani?
Natamani hata niweze kuwa rais.
Okay.
Yes.
Ndi.
Rais ambaye ataimba pia, si ndio?
Ndi.
Yeah. Yeah, yeah.
Ulipata nafasi ya kuingia kwenye siasa kidogo kama nilivyokuuliza, kutamani kuwa mbunge wa Kisarawe.
Mm. Mm-mm. Mm.
Ukiambiwa Kingwendu rais huyu hapa, una neno gani la kumwambia?
Mm. Kikweli neno la kumwambia rais kwanza nimpongeze. Nitampongeza. Wengi hawakutegemea kama mama ataweza, wakasema, wakaanza kusema sema, mama jamani, rais mwanamke, mama kweli ataweza? Yule marehemu alikuwa mkali kweli kweli, mama watamtawala huyu sina nini. Lakini matokeo yake sio vile ambavyo walivyotarajiwa wao. Sasa mama yuko vizuri. Naona bwana, nampa hongera sana mama. Mungu amsaidie, mweke usalama salimina, amzidishie baraka wa afya, atuongoze vizuri kama hivi anapotuongoza.
Amin.
Mama hakutetereka, mama yuko ngangali, yuko vizuri kiukweli kabisa, sitaki fitina wala unafiki. Naongea ukweli, mama yuko vizuri.
Okay.
Yes.
Akikukaribisha kwenye chama chake, ni mwenyekiti kwenye chama chake.
Tutaangalia. Hilo ni confidential issue, sawa? Yeah, hilo usinigombanishe. Hiyo ni confidential. Mama hongera sana.
Safi. Kingwendu, natamani waonyeshe kidogo. Hebu waonyeshe kidogo. Vituko vyako, mbombo zako, freestyle zako za miaka hiyo.
Za miaka hiyo. Hello. Hello, hello. Yeah. Hiyo ya miaka hiyo. Sasa hivi sasa. Yeah. Ila bebe nango. Yeah, no kutulangu. Dugu kuno. Chakalulu. Hicho chene yangu. Hicho chene. Yeah. Ila kwa kweli. Bebe nango. Yeah, tulaga tuje. Angu bebe nango. Yeah, tulaga tuje.
Kulaga tuje.
Bebe tulaga. Tulaga, tulaga tuje.
Tulaka tuje.
Angu tulaga. Tulaga, tulaga tuje. Yeah. Nene kingwendu, ngwendu ngwendu lile, yeah. Nalibujibujo. Shishi shitambi, nuro bodomi. Yeah, bodomi. Budumi ya nyolo. Ila bibi nango. Yeah, tulaga tuje. Babe hiyo ni amapiano.
Yeah. Ni Kizaramo. Ya Kizaramo, Kisukuma.
Kisukuma hicho. Ila nachangana Kizaramo.
Ah, okay.
Hiyo ndo verse ya kwanza, alafu verse ya pili napiga Kizaramo.
Sawa, kuna ile kingwendu ngwendu lile nasema sitaki uchambe.
Si mapepe hiyo.
Hebu tupe kidogo.
Hajatulia tulia huyu demu mapepe.
Mapepe.
Hajatulia tulia huyu demu mapepe. We mapepe, haki Mungu mapepe, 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 mapepe.
Mapepe. Mapepe. Mapepe, mapepe.
Hilo kolasi hiyo.
Ah, watoto walikuwa wanaipenda.
Nakuja na verse ilikuwa hatari hiyo. Bagamoyo mwanangu kwa mfuga ndege, ye. Limeshanichuna hili demu linaniona bwigi. Kwanza kucha kutwa hili demu kigunga njia, kesho kwa bwana Kamete, kesho kutwa kwa Katapila.
Wewe.
Mtoto bomba kiputabu tena mweusi. Mtume anagawa huyu mtoto kama bisikuti. Sasa cha kushangaza pale demu linaposema eti achopona Mungu kumnyima mwanamume dhambi. Yeah. Hatari hiyo.